Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameonya kwamba bomba la mafuta la Nord Stream 2 linalojengwa kutoka Russia hadi Ujerumani linakwenda kinyume na maslahi ya Umoja wa Ulaya yenyewe na huenda ikaihujumu Ukraine. Ujerumani inataka ujenzi wa bomba hilo ukamilishwe kwa haraka licha ya upinzani kutoka Marekani kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kwanza kwenye makao makuu ya NATO mjini Brussels, Ubelgiji, Blinken amesema anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Ujerumani Heiko Maas hivi punde ili kujadili suala hilo. Alikutana na katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg. Waziri Blinken amesema Rais Biden ameeleza bayana kwamba anaamini bomba hilo sio wazo zuri, ni wazo baya kwa Ulaya na baya kwa Marekani na hatimaye linakinzana na malengo ya usalama ya Umoja wa Ulaya. Marekani inahofia kwamba Russia inaweza kutumia bomba hilo kama chombo cha ushawishi cha kupunguza nguvu za nchi za Umoja wa Ulaya na kuzifanya kuitegemea zaidi Moscow. Idara ya kufuatilia usalama wa takwimu za afya hapa Marekani DSMB imesema hii leo kwamba huenda kampuni ya AstraZeneca imetumia takwimu zilizopitwa na wakati katika matokeo yake ya majaribio makubwa ya chanjo yake dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 hapa Marekani. Habari hizo zinazusha hofu mpya kuhusiana na chanjo hiyo kuanza kutumiwa hapa Marekani na kuwatumbukiza watengenezaji wake katika msukosuko mwingine. Hali hiyo isiyo ya kawaida kutoka kwa maafisa wa Marekani inatokea siku moja baada ya takwimu za awali kutoka kwa watengenezaji wa dawa hiyo kuonyesha matokeo mazuri zaidi kuliko ilivyotarajiwa kutokana na majaribio yaliyofanywa hapa Marekani ambayo yameonekana kama ushahidi wa kisayansi kuondoa wasiwasi uliokumba chanjo hiyo tangu mwishoni mwa mwaka jana. Chanjo hiyo iliyotengenezwa kwa ushirikiano wa chuo kikuu cha Oxford ina nguvu ya kuzuia hadi asilimia 79 ya dalili za ugonjwa kutokana na majaribio ambayo ni mapana yaliyofanyika pia nchini Chile na Peru. Vyombo vya habari vya Afrika Kusini vinaripoti kwamba mke wa tatu wa mfalme wa Zulu, Goodwill Zwelithini, aliyefariki mapema mwezi huu, ndiye atakayemteua mfalme mwingine kuchukua nafasi yake. Shirika la habari la Afrika Kusini SABC limetangaza kwamba Malkia Mantfombi Madlamini aliyeteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa Wazulu hadi pale mfalme mpya ataapishwa, anatarajiwa kumteua mfalme miongoni mwa vijana wake. Malkia alitajwa katika wasia wa Zwelithini kuwa atashikilia uongozi hadi mfalme mpya kuteuliwa. Wajumbe waandamizi wa familia ya kifalme ya Wazulu wanatarajiwa kukutana hapo kesho kujadili utaratibu wa kuchukua nafasi ya mfalme baada ya kukutana awali siku ya Jumamosi iliyopita. Malkia Mantfombi ni dadake mfalme Mswati wa taifa la Eswatini lililokuwa likifahamika kama Swaziland na ni mmoja kati ya wake sita wa marehemu Zwelithini. Helikopta na maboti zinatumiwa kuwaokoa wakazi waliokwama kutokana na mafuriko makubwa kuwahi kutokea mashariki ya Australia, huku maafisa wakionya kwamba maeneo zaidi yanaweza kuathiriwa na mafuriko hayo. Mvua nyingi zinazonyesha kwa wiki nzima sasa zimesababisha mito kufurika katika jimbo la New South Wales na kuharibu maelfu ya nyumba, barabara, madaraja na mashamba. Idara za huduma za dharura ambazo mwaka mmoja uliopita zilikuwa zinakabiliana na hali mbaya ya ukame na moto katika jimbo hilo zinakumbwa na upungufu mkubwa wa vifaa na kulazimika kutumia ndege za kijeshi na maboti kuweza kufika katika miji ambayo miundombinu imeharibika kabisa. Hadi hivi sasa zaidi ya watu 850 wameokolewa, lakini maelfu ya wengine wameambiwa waondoke kwenye makazi yao.